Karibu ndugu mpendwa katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Tusikilize kwa pamoja neno la Mungu na tuweze kulitafakari tuupate ujumbe wake. Tutasoma kutoka Injili ya Luka sura ya 7 aya 31 hadi aya ya 35. Yesu aliwaambia makutano, niwafananishe na nini watu wa kizazi hiki? Nao wamefanana na nini? Wamefanana na watoto walioketi sokoni na kuitana wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliwaomboleza wala hamkulia. Kwa kuwa Yohane Mbatizaji alikuja hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema, tazama, mlafi huyu na mnywaji wa divai, rafiki wao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote. Neno la Bwana. Ujumbe tunaopata kutoka katika sehemu hii ya Injili ya Luka ni ujumbe unaohusu uchaguzi wetu, uchambuzi wetu wa neno la Mungu ama katika uhusiano wetu na Mungu. Kile ambacho leo tunakiishi sisi juu ya kutaka Mungu atufanyie nini na nani awe kwetu mjumbe wa Mungu ni tatizo lililokuwepo tangu kale, na ndio Yesu analiongelea hapa. Katika historia hiyo ya wokovu, Yesu anawakumbusha kwamba zamani walikuwepo watu waliitwa manabii. Manabii hawa kazi yao ilikuwa kwanza kuwakumbusha wana wa Israeli kwamba wao ni watu wa taifa la Mungu, ni taifa la Mungu, na hivi ni watu waliopendelewa na Mungu, wanao upendeleo wa kushirikishwa na Mungu mambo ya Mungu. Na hivyo Mungu akawapa, akafanya nao agano kwa kuwapa neno lake. Amri za Mungu zikawa ndio mwongozo wao. Lakini manabii hao walikuwa na kazi pia ya kuwakumbusha watu juu ya hilo agano pale ambapo watu wanalisahau agano, pale wanapoenda kinyume na makubaliano walioyafanya Sinai kwa njia ya Musa, na wanapoenda kinyume na amri 10. Na kuna wakati walifika manabii wa uongo ambao nao waliwapata wafuasi waliowaamini manabii wa uongo, lakini nabii Eliya alipambana nao na akawashinda, na watu wakaijua dhambi yao kwamba walikuwa wanawaamini manabii wa uongo. Na hivyo basi nabii wa mwisho wa Agano la Kale, yani Yohane Mbatizaji, yeye aliishi maisha tofauti na manabii wengine wote waliotangulia. Alikuwa na nadhiri zake, hanywi pombe, kileo chochote, na anaishi jangwani, anakula nzige na asali. Na wao kwa sababu ya hiyo hali yake ya kutokuwa katika hali waliojua ya manabii wengine, wakamuona ana pepo. Ujumbe aliokuwa anautoa Yohane kwao ulikuwa ni ujumbe sahihi, lakini wao wakamhukumu Yohane kwa kile anachokula na kukunywa, kwa jinsi alivyokuwa anavaa na kuishi kule jangwani, na wakamuona kwamba ana pepo badala ya kusikiliza kile anachowafundisha. Na ndio Yesu sasa anakutana na hilo tatizo kwamba watu hawasikilizi na kuamini mafundisho yake mazuri na ya kweli aliyoyatoa, wanamhukumu sasa katika namna anavyohusiana na watu wale ambao wao waliamini kwamba hatakiwi nabii kuhusiana nao, hataki nabii kula na kunywa na watu aina fulani. Yesu alijua kwamba yeye amekuja kwa ajili ya watu wote, tofauti na manabii. Manabii kimsingi walitumwa kwa ajili ya watu wa Israeli, lakini Yesu alitumwa kwa ajili ya watu wote. Na hata alipoenda kwa Wayahudi wenye dhambi, alikula nao, alikunywa nao, alikuwa mmoja kati yao, akiwa anajua kwamba kadiri anavyokuwa na jirani na watu wenye dhambi atapata fursa ya kuwabadilisha waachane na dhambi. Na alifaulu kwa wengi, tunajua akina Zakayo, hata akina Mathayo ambaye baadaye amekuwa mtume wake. Na hayo yote yaliwakwaza watu. Na Yesu sasa anaendelea kuambia kosa lile lile Lililofanyika zamani la kuchagua watumishi wa Mungu, la kutaka kuona mtumishi wa Mungu awe namna tunayotaka sisi, bado linaendelea na sasa. Wakati wa Yesu lilikuwepo na sisi leo hii lipo. Tunaweza tukamsikiliza mtu kwa sababu anatuaminisha katika mambo ambayo yeye anajua kabisa kwamba atatuteka katika nafsi zetu. Na hata kama anatupa ujumbe ambao haufanani na maagizo ya Mungu, anatuletea ujumbe ambao hauna maelekeo yoyote na neno la Mungu, sisi tunamwamini kwa sababu tu amejiweka katika namna na mazingira ambayo sisi tungependa mtumishi wa Mungu awe hivyo. Leo tunaona jinsi ambavyo tunaambiwa watu hapo wengi wanaitwa mitume, wengine wanajiita manabii na kadhalika, na pengine mafundisho yao hayaoneshi kabisa ile nia halisi ya Mwenyezi Mungu, yanaonyesha wazi kabisa udanganyifu. Lakini kwa sababu wametuaminisha na sisi tungependa kusikiliza kile ambacho wanatuambia, tungependa kusikia kile ambacho sisi tunataka kukisikia kutoka kwao, na tunaamini kwamba hawa ni manabii. Kimsingi Mungu haongei nasi kutuletea ujumbe kama tunavyotaka sisi. Sisi hatumchagulii Mungu namna za kuongea, hatutakiwi kumchagulia Mungu atuambie nini. Na ndio maana unaona watu wanasema, mimi naenda kusali kule kwa sababu naguswa. Ukimuuliza unaguswa na nini, utagundua kwamba kwa sababu kule anasikia kile alichotaka yeye kukisikia, sio kile ambacho Mungu anataka yeye akisikie. Na kwa kweli Yesu hakukubalika na wengi, hasa yale makundi ya Mafarisayo, Masadukayo, waandishi na kadhalika, kwa sababu walisikia kile ambacho sio walichotaka wao kukisikia, na hivyo hawakumwamini Yesu. Na walijua pengine Yesu ana mafundisho ya uhakika kwa namna zake, lakini kwa sababu alikuwa tofauti na wao hawakutaka kumsikiliza. Wakataka Yesu afanye utume wake kama wanavyotaka wao, Yesu akutane na watu kama wanavyotaka wao, na hivyo hawakumpokea Yesu. Jambo hilo hilo tunaliishi leo. Sisi Wakristo tumebatizwa, tunatambua kabisa Bwana wetu ni Yesu Kristo, Mwokozi wetu ni Yesu Kristo, mwongozo wetu sisi ni neno la Mungu. Lakini bado tunapokutana na changamoto za maisha, tungependa Mungu atuponye, atusaidie kwa namna tunavyotaka sisi. Tunavyoona Mungu afanye hivyo, basi tunaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji. Tutazunguka kwa waganga wa kila aina, na tukishindwa huko tutaanza kubadilisha makanisa. Tutasali leo kanisa hili, kesho kanisa la dhehebu lile, kesho kutwa kwa nabii yule, kwa mchungaji yule, kwa mtume huyo. Na tusiposikia kile ambacho tunataka sisi kukisikia, tunasema kwamba hapa hakuna imani. Ndugu zangu, Mungu hayupo hivyo. Sisi hatumchagulii Mungu namna ya kutuponya, wala hatutakiwi kumchagulia Mungu atuambie nini. Mungu anajua yeye namna gani atatuponya. Mungu anajua yeye nini kitatufaa atakachotuambia. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo Yesu ametaka kulionyesha kwa hawa, kwamba Mungu daima anatupa fursa nyingi, kama alivyosema, tumepiga ngoma, watu wameketi hawakutaka kuimba wala kucheza. Na leo Mungu anaendelea kutupigia ngoma, anaendelea kutuimbia. Sisi hatutaki hizo nyimbo wala hizo ngoma, tunangoja ngoma nyingine na nyimbo nyingine kama tunavyozitaka sisi. Tukasahau kwamba Mungu ana uhuru wa kufanya kile anachotaka. Katika dunia leo kuna fursa nyingi sana za kukutana na Mungu, lakini hizo fursa zote sisi si kwamba hatuzioni, tunaziona, ila tunazipuuzia na pengine tunaona hazifanani na kile tunachotaka sisi. Kwa hivyo ndugu zangu, maisha ya imani hatutakiwi kumpangia Mungu. Mungu sio mganga wa kienyeji, kwamba mganga wa kienyeji atakwambia kile unachotaka wewe kukisikia, utasema huyu ni mkweli, ni mganga wa kienyeji. Nabii wa uongo utataka akwambie kile unachotaka kukisikia, na yeye daima anaongea hivyo, na wewe unaamini. Na ndio maana dini nyingi za wahubiri wengi wanaokuja siku hizi wanahubiri juu ya matatizo ya watu, juu ya mahangaiko ya watu. Na watu kwa sababu wana mahangaiko na matatizo hayo, wanaona kile wanachotaka kukisikia ndicho hicho. Kumbe Mungu hapangiwi. Mungu wetu sisi sio Mungu wa kututatulia matatizo yetu. Mungu wetu sisi ni Mungu wa kutuonyesha upendo, kutuletea huruma ili tuweze kuhusiana vizuri naye. Mateso yatakuwepo, hayawezi kutoka katika dunia hii, Mahangaiko hayawezi kukosekana katika dunia. Yesu mwenyewe aliteseka na mateso makubwa pale msalabani. Yesu aliteseka moyoni alipoona watu hawamwamini, marafiki zake wanamsaliti. Hakuyaondoa hayo mateso, yalikuwepo. Kwa hivyo mateso ni kielelezo cha ubinadamu wetu ambacho hatuwezi kukitoa, lakini sio kikwazo cha sisi kuhusiana na Mungu. Iwe ni fursa ya sisi kutambua nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu kwa kumwamini, tukijua kwamba haya yote ni madogo sana, mahangaiko yetu ni madogo sana kuliko upendo wa Mungu kwetu. Tumsifu Yesu Kristo.